Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imesema imeshapeleka fedha za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwenye taasisi ya mikopo na kuwataka viongozi waliopewa jukumu la kupeleka vyuoni fedha hizo kuzifikisha haraka ili kutatua tatizo hilo. Akizungumza leo bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa fedha na uchumi nchini Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amekiri ucheleweshwaji wa fedha hizo na kutaka wahusika watoe kwanza fedha hizo kwa utaratibu wa dharura na sio wa kufuata mlolongo wa vikao uliozoeleka.
Kwa niaba ya Waziri wa Fedha nitumie tu fursa hii kwamba wataalamu ambao wanashughulikia kuzifikisha hizo fedha kwa wanafunzi niwaombe na niwaagize watoe kwanza fedha hizo ndo waweze kukaa vikao kuliko kusubiri kupitisha kwa utaratibu ambao wanafunzi wetu wataendelea kupata shida. Na nitumie fursa hii pia kuelezea, kwa sababu swali lingine limekuja kwa nini fedha hizo zilichelewa. Kulikuwepo na utaratibu, hata juzi tulisema hapa wakati tunaongelea kuhusu fedha hizo zilizotengwa. Sisi kama Wizara ya Fedha tumeshajipanga kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo zimepangwa kwa ajili ya mifuko rasmi, mifuko halali, ziweze kupelekwa moja kwa moja punde zinapokusanywa. Hiyo ndio itakayotoa majawabu ya kudumu ya ucheleweshaji wa aina hii, na tutakapokuwa tumebainisha na tumeongeza kiasi kinachokwenda kwenye fedha zinazokwenda kwenye mifuko hiyo, basi tunakokwenda tatizo la aina hiyo halitajitokeza tena.
Tuendelee na Kurasa. Tanzania inakabiliwa na uhaba mkubwa wa wataalamu wanaotoa dawa za usingizi na dawa za wagonjwa mahututi, suala linalosababisha changamoto katika utoaji wa dawa hizo na kuwahudumia wagonjwa mahututi nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kiongozi wa chama cha wataalamu wanaotoa dawa za usingizi kwa wagonjwa mahututi SATA, Dr. Mpoki Ulisubisya, wakati wa warsha ya wataalamu hao nchini kuwajengea uwezo wa matumizi ya vifaa vya kutolea huduma za dawa za usingizi na matumizi ya kifaa cha kumhudumia mgonjwa wakati wa upasuaji kijulikanacho kitaalam kama pulse oximeter.
Kubwa ni aina ya wataalam tulionao kwamba hawapo idadi ya kutosha. Kwa hiyo tunachukua kila ambaye yuko tayari na anapenda kusaidia, na hawa wanafanya kazi kubwa sana. Kwa mfano tuna wauguzi, alafu tuna anesthetic officers, lakini anesthesiologists ni wachache sana, ambao ndio watu waliobobea kama wenzetu upande wa wapasuaji au upande wa madaktari wa mifupa au wale wa magonjwa ya ndani. Hawa ni wachache. Kwa sasa hivi hiyo changamoto ndio ambayo ni kubwa kuliko nchi zote tulizonazo hapa Afrika Mashariki.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakala wa vipimo nchini Tanzania WMA umesema kuwa umeanza kuboresha kuondoa kero za foleni kwenye vipimo vya barabarani kwa kuongeza vifaa vya kupimia baada ya kugundua kuwepo kwa msongamano wa magari katika vipimo barabarani. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya vipimo duniani inayoadhimishwa kila tarehe 20 ya mwezi Mei.
TANROADS au tuseme Afrika Mashariki mzima hii ina taratibu sasa hivi ya kuongeza idadi ya hizo mizani zinazopima magari barabarani. La pili ambalo litasaidia hilo kupunguza hizo foleni, sasa hivi kuna mizani ambazo inaweza ikapima wakati gari linatembea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kikubwa kitasaidia kupunguza hizo foleni ambazo sasa hivi zipo.
Aidha, wakala umeelezea kufanikiwa kutoa elimu ya vipimo kwa wananchi na sasa wananchi wameelewa baadhi ya vipimo kama vile vya gesi.
Kuna wakati tulitoa wito na kulazimisha wauzaji wote wa gesi wawe na mizani pale wanapouzia gesi zao. Kwa hiyo kama mteja ukifika pale unaambia bwana, hebu nipimie huu mtungi, kwa sababu mitungi yote inakuwa imeandikwa kwamba huu mtungi una kilo labda 30 au 15. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama mnunuzi kujilinda mwenyewe kwa wakati huo na kumwambia kwamba nani, hebu naomba huo mzani nipimie, nihakikishie huku naona, kwa sababu ni haki ya msingi ya mnunuzi kuona anapimiwa bidhaa anayouziwa. Sheria inataka hivi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.